Kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga lakini pia ni ofisa habari wa Yanga, namzungumzia Dismas Ten, ameshindwa kuweka wazi kuhusiana na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna wachezaji wengine ambao wataonyeshwa ama tutawafahamu siku ya tarehe 4. Ameweka hivyo na amesema kwamba kwa sasa hivi hawezi kusema ndio ama hapana. Kwa nini na sababu ni zipi ambazo zimemfanya Dismas Ten kuweza kuficha na kutokuweka wazi baadhi ya taarifa kuhusiana na wachezaji ambao tayari wameshawasili kwa hapa nyumbani Tanzania ambao klabu hiyo imeweza kuwasajili. Karibu ingia kwenye orodha ya wengine wengi ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe na wanazipata taarifa hizi kila siku na kila wakati, kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha ama kuweza kuziweka kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na hii ndio sehemu ambayo unaweza kupata madini yote na kufahamu undani wa taarifa mbalimbali bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ninayekukaribisha mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Ungana na mimi sasa. Dismas Ten, ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ni kaimu katibu mkuu kwa sasa wa klabu hiyo, wakati klabu ikifanya utaratibu wa kuweza kumpata katibu mkuu ambaye atakuwa kwenye kikosi hicho cha Yanga. Lakini kwa sasa yeye ndiye anayekaimu kwenye nafasi hiyo, lakini pia anaendelea kufanya majukumu yake kama ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga. Dismas Ten ameshindwa kuweka wazi na kuzungumzia na kutoa majibu ya ndio, na amesema kwamba hawezi kusema ndio ama hapana kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshajiunga na wenzao ambao wako mazoezini pale mkoani Morogoro ambao wanaendelea na programu ya mwalimu. Lakini siku kadhaa zilizopita tuliwahi kusikia taarifa kutoka kwa katibu kutoka kwa mwenyekiti Mshindo Msolla ambaye aliweka wazi na kusema kwamba timu hiyo tayari imeshakamilisha usajili kwa asilimia 99. Zilizobaki ama masalia yaliyobaki ni kuweza kuangalia kama kuna sehemu nyingine ambayo itakuwa na tatizo, lakini kwa asilimia kubwa sana tayari wameshaweza kukamilisha usajili kwa mujibu wa taratibu ambazo wao walijiwekea, lakini pia mwalimu alivyokuwa ameweza kuagiza. Sasa Yanga inaonekana wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao tutawafahamu siku ya tarehe 4, siku ya kilele cha wananchi ambayo Yanga imefanya kuweza kutengeneza tamasha ambalo litawakutanisha wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ndio siku ambayo itafanya utambulisho kwa wachezaji wote ambao watakuwepo kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu 2019-2020. Taarifa na ripoti kamili Dismas Ten anatufahamisha na maendeleo ya kambi kutokea pale mkoani Morogoro. Huu ni mwendelezo wa taarifa na ripoti mbalimbali kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Dismas Ten.
Ni wazi kwamba wachezaji pekee ambao wanabakia hawapo sasa hivi kambini ni Juma Abduli pamoja na Andrew Vincent Dante, lakini kiujumla kambi inakwenda vizuri na hawapo hao kwa sababu ya matatizo kadhaa ya kifamilia na yanashughulikiwa na tunajaribu kuona kwamba yanakwisha haraka ili waweze kuungana na wachezaji wenzao. Siwezi kujibu ndio au hapana, lakini majibu mengine yote yatakuwa tarehe 4 mwezi wa 8 pale kwenye uwanja wa Taifa, siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Mengine nayaacha huko kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo nataka kuambia kwamba wapo wote ama hawapo wote. Au nakwambia inatosha kuthibitisha tu kwamba kambi yetu iko vizuri na inaendelea vizuri. Hakuna shaka kinaenda vile vile kwa sababu programu aliziacha kwa Mwalimu Noel Mwandila na wasaidizi wengine, na tunataraji mwalimu pia kuwasili wakati wote kuanzia sasa, kwa sababu leo nimezungumza naye akiwa Paris, Ufaransa. Kwa hiyo wakati wowote kuanzia sasa atakuwa ametua nchini, hasa ukizingatia kwamba yale majukumu ya timu ya taifa kwenye mashindano ya AFCON tayari yamekwisha malizika. Programu ya mwalimu inaonyesha kwamba tumekuwa na mechi 5 Morogoro, mechi 4 za kawaida, kwa maana zile mechi ambazo timu inahitaji kucheza ili kuona ule muunganiko au kile ambacho kinafundishwa mazoezini kama kinakwenda sawa sawa. Tunacheza tena kesho mchezo mwingine Morogoro, lakini pia tunataraji kucheza na mabingwa Burundi hawa Eagle Noise tarehe 27 pale pale Morogoro. Kwa hiyo baada ya hapo timu itasafiri kuja Dar es Salaam, lakini tarehe 28 pia tutakuwa na mchezo mwingine pale, mchezo ambao umeandaliwa na kanisa la Faith Baptist. Huu ni mchezo wa hisani tutafanya. Unajua Yanga ni timu ya wananchi. Mchezo utachezwa uwanja wa Jamhuri na mchezo utakuwa bure kiingilio, kwa maana ya kwamba tunarudi kufanya zile kazi ambazo wakati mwingine tunatakiwa kurudisha tulichonacho kwenye jamii. Kwa hiyo tutacheza michezo hiyo na baadaye tutasafiri kuja Dar es Salaam.
Dismas Ten, kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, ofisa habari pia wa klabu hiyo, ambaye amezungumza. Umeweza kusikia kwa undani zaidi kuhusiana na ripoti ya kambi, lakini pia kuhusiana na siku ya tarehe 4 na namna ambavyo mambo yatakuwa, lakini pia inaonekana wazi kabisa kwamba kuna jambo ambalo litakuwa zuri kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Ndio maana Dismas Ten pale mwanzo amepata kigugumizi cha kuweza kujibu ndio ama hapana kuhusiana na wachezaji ama asilimia ngapi ya wachezaji wa kigeni ambao tayari wanao mpaka sasa hivi. Wacha nikwambie, jiunge na sisi kwa taarifa nyingine mbalimbali kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Usitumie nguvu kubwa sana kuweza kumsimulia mtu mwingine, rafiki yako, ndugu yako, wakati anaweza kusubscribe. Mwambie ajiunge na sisi, na baada ya hapo basi atakuwa huru kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Asante na heshima kwako wewe ambaye unanisikiliza na kunifuatilia kwa wakati huu. Endelea kubaki na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na kutakia weekend iliyo njema.